Mama anaanza kutembea katika jimbo letu nzima. Kwa hiyo sisi tunachukua tunaenda naye mpaka huko Kizota. Mama atakaa leo na kesho mpaka mchana kutwa kule, na kutoka kule ndio sisi tunapeleka dekani inayofuata ya Petro Saswa. Kwa hiyo Baba Vika atatukabidhi wanadekania wote sanamu ya Mama Bikira Maria, ili sisi sote tunaenda tunabeba mikononi tunapeleka kwenye gari, halafu mpaka Westgate sisi tunatembea na gari Westgate. Mama atabaki katika chombo chenyewe, lakini sisi sote tuliopo tunateremka tunaenda na maandamano pamoja na brass band na pamoja na wale kina mama wenye ngoma, ndio sisi tunampeleka Mama Bikira Maria katika kanisa letu. Karibuni, sisi tuanze kumpokea mama.
Mama hapa katika dekania yetu. Kwa furaha kubwa tumshangilie mama tena. Kila mmoja ambaye aliyekuwa pamoja na mama, ambaye aliyetembea pamoja na mama, kweli kweli, ambaye aliyekuwa anatembea naye ameshapata baraka. Tumpigie makofi sana. Ilikuwa baraka ya kipekee kwa kila mmoja, na vile vile sisi kwa kutembea kwa maandamano tumeshamtangaza Mama Bikira Maria, tumemtangaza Yesu Kristo. Kwa hayo sisi tunaona kwamba hata jua halikuwaka sana ili sisi tuweze kutembea salama. Tumpige makofi sana. Karibuni sana. Sisi tunaendelea na kipindi chetu, sisi tunaendelea na sala zetu tukiwepo hapa pamoja. Saa 8 kamili sisi tunaanza na kipindi, lakini wakati huu wote sisi tulipokuwa hapa, sisi tunaendelea kusali rozari takatifu, vyama mbalimbali jinsi vilivyopangwa, ili sisi tuweze kuendelea kushiriki vizuri, ni mama aendelee kufurahia na sauti yetu ya sala, rosari na nyimbo ziweze kusikika kwa wote, ili sisi sote tuweze kumkaribisha na kutangaza kwamba kwa usimamizi wake wa Mama Bikira Maria sisi sote tunapata amani, sisi tunapata furaha, nchi inakaa kwa amani na furaha. Kwa hiyo sisi tuweze kuendelea kusali pamoja. Kwanza mimi nawashukuruni sana akina mapadri na maparoko wote ambao walioshiriki hapa leo kwa kumleta Mama Bikira Maria katika dekania yetu, na vile vile wanakamati wote ambao walioshughulika na hilo, na kwa kipekee niwapongeze brass band iliyoletwa kutoka Santo Primary School na akina mama wetu kutoka Chihoni, wao wameamka mapema sana, wamefika hapa kwa kumpokea mama. Hongereni sana na asanteni sana. Na vile vile mnyote masista na viongozi wa parokia na viongozi wa dekania aina zote kwa ngazi zote, na washukuruni na wapongezeni hasa kwa utume wa Fatuma. Walikuwa hapa pamoja nasi na wanaendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo hongereni sana. Sisi tuendelee kumshangilia kwa Mama Bikira Maria, na sisi tuendelee kusali kwa Mama Bikira Maria. Tumpigie makofi sana kwa Mungu. Karibuni sana katika kanisa hili la kibasilika la kwanza la Tanzania. Sisi tulipoingia tujue kwamba tumekanyaga katika mahali patakatifu ambako sisi tunaendelea na ujenzi wake. Kwa hiyo sisi tunapokaa hapa tunaposali na Mama Bikira Maria tujue kwamba kweli kweli sisi tumepata baraka. Kwa hiyo karibuni nyote kwa parokia yetu ya Kizota na vile vile kwa dekania ya Paulo wa Msalaba. Karibuni nyote.
Wakina mama, kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Bado sijasikia. Kwa upendo wa Kristo
Tutumikie na kuwajibika.
Bila kuchoka. Mbona mmalizii? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wanaume wa Katoliki, hapo ndio matatizo yetu yanapoanzia. Wanaume wa Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana. Basi niwapongeze na niendelee kuwaomba. Tukio hili ni kubwa sana kuliko unavyofikiri. Ni wakati wa maombezi makubwa. Lakini kama mligundua juzi wakati Mama Maria amefika katika jimbo letu, kulikuwa na tetemeko. Nani alilisikia? Siku Mama Maria anawekwa kwenye kitovu cha nchi pale Sukamahela. Ukienda Sukamahela utakuta sanamu kubwa sana. Lilitokea tetemeko kubwa, lakini lilinikumbusha jana, juzi usiku. Kumbe tunatakiwa sasa tufanyaje? Tusali kwa ajili ya wenzetu, tusali kwa ajili ya nchi yetu. Lakini ujumbe ambao Mama Maria anatembea nao kwa nchi, kwa dunia nzima ni Amani. Amani kwa jirani yako, amani kwa kanisa, amani kwa kila kitu. Niwaombe sasa kwa namna ya pekee tuwaombee watoto wetu. Wakina mama, wakina baba, tushirikiane tuwaombee watoto wetu. Kristo
tumaini letu.
Naomba niongee na wanaume wa Katoliki. Wengi mnanifahamu, ndio katibu wa UWAKA jimbo. Tumepewa jukumu wanaume wa Katoliki kumlinda mama. Niwaombe tumlinde. Akitoka kwenye jimbo letu kwenda jimbo lingine awe salama.
Amina.
Kristo Tumaini letu.
tumaini letu. Kristo.
Viongozi wa UWAKA dekania wapo pale walipo, wanyoshe mikono. Wa parokia mbalimbali, nimekuona baba, nyosha kabisa hivi wakuona. Basi ninakupa hayo majukumu, waalike na viongozi wa dekania, mlinde mama huyu. Pengine mimi nitarejea hapa kesho wakati tunapeleka sanamu kwenye dekania nyingine. Wakina mama, tusimwache huyu mama peke yake, analala hapa leo.
Amina.
Tusali, tupishane, tubadilishane mpaka asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama wa wote, Basi ni furaha kubwa sana Mama Maria kuja katika dekania yetu.
Mama Maria.
Tunamshukuru sana Mungu kwa yote ambayo anaendelea kututendea mpaka siku hii ya leo. Basi sisi wote kwa pamoja kama wanadekania tushirikiane kukaa na mama yetu na kumwambia yale ambayo tumeshajipanga kumwambia. Mama Maria, mama wa wote,
mama wa wote, Mama Maria.
Sasa tupokee baraka. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana